Kesi, alafu nikaenda kukakaa tena, nikahama hiyo plot, nikakuta wamama wakinisengenya tena, ndio huyo nikapiga wamama
Haya, wamama wangapi?
Wawili.
Wewe peke yako ukawapiga?
Eh, nikapiga, wakaenda polisi tena, nikapelekwa rumandi. Sasa nikakaa siku 14. Kukaa siku 14, hiyo kijana alikuwa amenichukua akaenda akaongea na
Huyu sasa ni kijana yule yule ama kijana mwingine?
ule ule wa kwanza, ule mwenye alikuwa amenichukua.
Sasa ukapata wamama wawili wanakusengenya, ukapiga.
Eh, nikapiga. Eh, nikapeleka polisi tena, nikastakiwa.
Eh, eh.
Kupeleka huko mi nikakaa rimandi. Siku ya kuitika, bahati ya Mungu tu, mzee akaongea na wale watu, kesi ikakuwa sijui inaitwa withdraw. Kesi ika withdraw hiyo pasta, nikatoka. Kutoka hiyo siku nimeng'ang'ana, nikisikia mtu ananisengenya nasikia ai ai hii, ai, najifinyilia tu.
Iya.
Hey, nasikia hii hapana, siwezi kubali.
Ngoja, ngoja, ukatoka sel
Nikatoka sel,
ukaenda wapi?
nikaenda sasa kukaa na huyo kijana, kukaa na huyo kijana, tukaanza tena ile vita sasa na kijana proper. Kijana akanifukuza,
Ngoja, ngoja, ngoja nisimame. Ukaenda kuanza vita na kijana
tukakaa na sasa, tukarudi tukakaa na kijana vizuri, lakini vita jamaa alikuwa ile, wale watu wananyamaza, wakikupea vita hata wewe unaona giza. Tukamalizana.
na, nani anaona giza?
Alikuwa ananigonga sasa, tukipigana yeye ako na nguvu kuniliko.
Anakutwanga sasa mpaka unaona giza
Eh, vizuri. Eh, sasa nikaenda nyumbani, nikienda nyumbani akaniambia nitaki, tukamaliziana kwa chifu ya area. Nikaenda kwetu, kukakaa, nikarudi, nikapata venye nilimpigia simu akakataa kushika, nikarudi tena kwake kwa by force, nikapata mimba ya huyu msichana pasta.
hivyo hivyo by force, pia mimba ukapata by force.
By force nikapata mimba. Ndio huyo mimi nikalea kijana akakuwa ule mtu mwenye asaidii nyumba. Sasa ananiacha tu nikiwa moshe ile, ana shughuli na mimi. Ah, mi nikatoka nikaenda nikajihasulia sasa nikakuwa hoka. Maisha ndio hiyo pasta. Sasa katika hiyo harakati nikapatana na mzee wa 60 years. Sasa tumekaa na yeye na tumezaa mtoto mwingine na amenitolea mahari. Pasta hapendi mtu mwenye ako na hii maneno. Sasa sijui kutaendaje. Sasa pasta ikafika siku moja
Wanako ako wapi? Huyu wa miaka 60 ako wapi?
ako Meru.
Meru pia umepiga watu
Meru nilimpiga siku moja, nilikuta alikataa kukuja kwa nyumba mzee.
na, nani ukamfanyaje?
Nikaenda nikamuuliza ako wapi, akaniblock. Nikampigia ako wapi, ameniblock.
Kwani hakuwa kwa hizo nyumba tatu?
Hakukuwa kwa hiyo manyumba tatu, alikuwa au mabibi wengine walikuwa Thika na mimi nikahamishwa nikapelekwa Meru juu wa mama walikuwa wananitafuta.
Aka, eh,
Sasa nikaniambia tukae na wewe huku City ndio unishughulikiange, wewe ndio mdogo. Nikasema sawa. Sasa mimi nikiwa Meru, mzee anakosa kukuja kwa nyumba, nikamfuata na pikipiki mpaka lodge na analala, naona hana mwanamke. Siku nyingine nikarudi nikamkuta ako tu peke yake, nikamuuliza mbona mzee hutumi pesa ya chakula, unataka tukukule? Akaleta shida.
Ngoja, ulimuuliza kwa nini aleti pesa ya chakula, nataka mfanye nini?
Ah, kama anataka eh, akaniambia utafanya nini kubwa?
Mkukule. Akaleta shida,
Nikachukua kisu ya mama mwingine ya mboga,
ukachukua nini?
kisu kisu ya mama mwingine ya mboga.
Kisu,
Nikienda kumrukia pasta, rafiki yake ndio alidungwa na kisu kwa mkono. Sasa ni akizuia, kwa sababu hiyo nilikuwa nimeamua kuua tukufe pamoja, sababu sasa naangalia naenda huku, huyu mzee sasa ndio nampenda.
akizuia,
Pasta, wakati
ulimtandika.
na hiyo kisu iliingia sasa, wanaume kama 10 walikuja kusaidia kutoa ile kisu. Ile shida ilinishangaza ni wakati nimeshika kitu, hata nikikasirika, huwezi hata mkiwa wanaume 10 amungenitoa hiyo kisu. Sasa nikashikwa mpaka nikamuuliza, unataka nikuachilie kisu? Alafu nawachilia na dakika moja wana relax.
Sasa wananifunga wakanipeleka polisi. Nikipelekwa polisi sasa, sasa si nilikuwa nimeshikwa tayari.
Lakini haukumtandika. Ukapelekwa polisi.
Nikapelekwa polisi tena huko. Alafu tukifika huko mzee tu anasema, naulizwa nataka aje, namwambia mimi sitaki kitu, nataka mzee wangu. Nikaulizwa
Unaulizwa.
na polisi vile nataka juu sasa huyu rafiki ya mzee anasema anataka nifukuzwe niende. Nikamuuliza tukipendana hakukua. Tena kwetu sisi tunalewa na watu wazee. Sasa mimi niko comfortable na huyu mzee. Sasa wakisema ni
Hebu ngojea hapo kidogo. Rafiki ya mzee anasema ufukuzwe.
anasema tuachane.
Na wewe unamwambia wakati mlipendana,
Hakukuwa.
na wewe umependana na mzee. Sasa uliachiliwaje?
Wakati tulikuwa hapo polisi wakasema sasa mambo ya wawili hawaingiliangi, ati ni domestic na violent.
Nini?
Ni domestic na violent.
Polisi akasema mambo ya watu wawili hawaingiliangi. Ni domestic na
Na violent.
alafu
Sasa hiyo siku akaambiwa wapeleke huyo mzee, alipiwa na mzee hospitali, akaenda hospitali akatibiwa mzee akalipa bili. Hiyo siku tu tukapendana na mzee wangu na maisha ikaendelea.
ukapeleka wapi?
Hiyo siku tukasindikishana na mzee wangu tukaenda nyumbani, tukapendana tena, maisha ikaendelea. Pastor,
Hakukuwa na domestic na violence.
tulipendana kabisa. Ile kitu ilifanyika ni kutoka, nilitoka Meru nikakuja Nairobi, Thika.
Nani akakupeleka tena Thika?
Mimi nikatoroka mwenyewe. Nikasema afadhali nikae mbali na huyu mzee badala alalange kwa lodge na sitaki niue mtu. Wacha niende kama 200 kilomita mita. Yeah. Niende mbali alafu akiwa huko hata siwezi kumsuspect. Akilala kwa lodge sawa. Akilala pale anataka sawa, simuoni.
Sasa ukaenda Thika kuishi peke peke yako.
Nikaenda Thika pastor. Na wasichana wangu, lakini analipa bills, analipa nyumba, anatushughulikia kila kitu na anakuja weekend.
Akikuja aumulizi amelala wapi?
Ana
Ah?
aje pastor, sikusikii.
Aumulizi amelala wapi? Alilala.
Huko akilala kwa lodging niko 100% alala kwa lodging sawa, lakini sasa si atalala kwa lodging na nyumba yangu iko hapo. Hiyo ni aje? Si unaona?
Naona.
Sasa pastor, sister yangu hapa.
Sasa ulitoaje hii hasira?
Pastor, wewe Mungu ni hatari. Sasa mimi ni hatari.
Mungu ni nani?
Mungu mwenye ako kwa hii madhabahu si mchezo, haimetimeti bure. Ukweli.
Aimetimeti bure.
Ukweli si mataa unaona? Unaona ile kitu iko hapo ndani. Kwa sababu alisema mtafutaye atampata.
Sasa ulifanyaje?
Sasa sister yangu mkubwa alikuwa na Nyeri. Ameolewa pia na wanaume wengi tofauti tofauti akiwa meza. Christmas akakuja kwangu. Akaniambia acha nikuje nikule sikukuu. Nikamwambia kuja, hata mzee hayuko. Akakuja pastor, tukakaa naye, akaniambia kufungulia TV uone pastor mwingine na Ezekiel, anaitwa Ezekiel. Nikamwambia kuna
Ongea pole pole. Alikwambia fungua TV uone?
pastor mwingine anaitwa Ezekiel. Nimeona umejaribu kuvunja madhabahu hata ya kwetu na sijawahi ona ikichange.
Kwa sababu mmevunja madhabahu sana.
Nilikuwa nang'ang'ana kusaidia mpaka kwetu, nilikuwa natoa ya watoto wetu juu naona kwetu vile kunaendaenda asi sawa.
Mnavunja na ichange.
Ichange hata kidogo hakuna haki, hakuna. Basi
Sasa mkafanyaje kwa TV?
Akafungua hiyo station, kamwambia kusearch. Akisearch, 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 nilikuwa napika chapo. Nikasikia nilikuwa napika chapo hapo jikoni, jikoni yangu, table room yangu iko na kitchen karibu.
Inakuja.
Sikipika chapo nikasikia piga radi ya moto. Nikasikia
Ngoja. Ukasikia nini?
radi, nikasikia Lakini hii ya madhabahu bado pangu. Sasa pastor, mimi wacha nikwambie.
Sasa ukasikia kitu kinaingia kwa moyo wako ukiwa unapiga chapo.
Nikasikia
Rangi ya moto.
Nikasikia kwanza, unajua hiyo microphone yako kwa nyumba ni moto, ni strong. Hata ukiweka volume 20 bado ni power. Sasa nikamwambia hebu ongeza ongeza nione kama ni sauti ndio iko naye. The more nikasikia addict ilikuwa tarehe 25, 26, 27 tukasikiza, nilikuwa nalala wananiwacha sasa table room. Nikasikia huyu pastor kuna vile anaongea. Ana hataki mpango wa kando. Mimi nikiwachisha huyu mzee wangu, mimi nitaenda wapi na mimi nampenda? Sasa hiyo ndio nilikuwa namuuliza kila siku, akasema Mungu anajua tu. Nikasema sawa tu. Pastor, hivyo unasema tarehe sijui ilikuwa tarehe 28 ama ilikuwa tarehe 29.
Ngoja ongea pole pole. Ukasema
Tarehe 28, sijui tarehe 28 ama tarehe 29 tulikuwa hapa kwa kanisa. Nilianza safari, nilichukua ile pesa ilikuwa sijui ya rent, nikakuja nayo. Nikapanda, nikakuja nikatoa 2,000 kwa sadaka ile sacrifice.
Ile ya altar.
Nikatoa. Alafu Pastor Sarah akaanza kusema anafanya operation, ile kitu imepanda kwa maisha yako hiyo kitu. Pastor, hapa hivi chini ya titi kulikuwanga na Wakikuyu wanaitanga kadundu kingine hapa hivi kanyeusi kanaitwa batata, kanameanga wanawake wa Kikuyu wengi hapa hapa na hapa. Wakati alisema
Wewe ngoja. Unaweza endelea.
sasa pasta, hiyo kitu ilikuwa hapa chini, hapa katikati, hapa katikati ya titi. Sijui ilikatika aje. Mimi nilianza kuona damu. Tulikuwa tumekaa na mama mwingine alikuwa anasema anakaa msomosoroni huko. Nikamwambia iko kitu imekatika.
Wewe umesema unaitwa nani?
Mimi naitwa Martha Lokolonyei.
Unaitwa Martha nani?
Lokolonyei.
Unaitwa Martha nani?
Martha Lokolonyei.
Sasa ukaanza kuona damu
Nilikuwa nimevaa nguo ya white. Hata sasa ananikumbuka, aliniambia nivae na kamisi. Sasa pastor, hapa hivi vile ilikatika, mimi nikaenda nyumbani. Hiyo siku usiku nilichukua basi, sikutaka kulala Mombasa, nikaenda nyumbani.
sababu unatokwa na damu.
Ilikatika vizuri, haikuendelea na damu, ilikatika vizuri na kakaisha hivyo. Niliangalia nikaona ni mzuri. Si maneno ya maombi ikaisha, mimi nikaenda nyumbani, sikungojea ile ulisema sijui kuna 31st sijui aje. Nikasema sitangojea mzee asigundue nimeshaenda Mombasa, atafikiria nimeenda raha. Nikasema niende haraka haraka nirudi kabla.
Haukumwambia umeenda Mombasa.
Hata saa hii hajui kwenye tuko, anajua tuko kanisa lakini hajui ni wapi. Sisi hao pastor.
Sasa ukatoka ukaenda.
Nikaenda nyumbani.
Hasira.
Pastor, hey, Mungu ni wa maajabu. Mimi mzee wangu hata akinifanya aje simwandikii message, ni vile siwezi toa ma message za hiyo mzee ile nilikuwa na mtusi kabla ya Disemba, siko hapa. Mzee wangu aliniambia umemeza nini? Nikamwambia sijui. Naenda.
Akakuuliza umemeza nini?
Nikamwambia hakuna.
Sababu
Siku hizi hata nilikuwa nikimpigia simu akikosa kupiki. Na continue call mpaka ishikwe. Naweza kupiga, sitaki kujua kama ana drive.
una continue
Na continue kupiga. Nikimpigia ashiki, sitaki kujua kama ako kwa barabara ama ako kwa traffic. Tunaenda ako na mwanamke najua. Hivyo mpaka ashike.
mpaka ashike. Na akishika
Akishika niambie ningoje kidogo, namwambia singojei, najua ile mambo yako na vile uko mzee. Naanza. Tunakosana blackout.
mnakosana blackout.
Ile kabisa. Sasa
Sasa ulipotoka Mombasa,
wakati nilitoka Mombasa, sister yangu ndio aliona change. Kwa nyumba nilikuwa navaa nguo fupi, sababu nyumbani watu wanaendanga uchi. So normally mimi nimezoea kuvaa nguo fupi, ni nguo ya kawaida. Pastor, nilianza
sasa wewe ulikuwa unavaa nguo fupi. Kwa nini?
mimi navaa nguo fupi, nasikia tuko comfortable. Kwetu nyumbani Baragoi watu hawavai nguo, wanafunganga nusu nusu.
Oh, Baragoi watu hawavai nguo.
Wanavanga nusu nusu. Sasa mimi nikivaa mini skirt nimefunika, iko sawa.
Oh, hiyo yako ni sawa kuliko ile ya Baragoi.
Sasa wakati niliporudi pastor, appetite ya nguo kubwa, ya nguo fupi, blackout.
Sasa uliporudi
Mkuongeleza mzee mbaya hakuna. Mapenzi imekuja ni moto moto. Pastor, hata nimenona, hata niko na kg 65 na nikikuja hapa ilikuwa 58.
Ulikuwa na
Nilikuwa na 58, sasa niko 60, 65.
KG.
Na nikikuja hapa si Disemba mwisho, sio ni Januari peke yake, na mwezi wa pili hata bado tujamaliza mwezi wa tatu na nimenona. Nyumba yangu iko na upendo. Mzee anakuja hata katikati ya wiki, na alikuwa anakuja tu Saturday moja na
Lakini sasa
anakuja anakaa Monday, Tuesday, Wednesday, mpaka wamama wameanza kusema kala tuwekile keoyo.
nini jana? Umesema unaitwa nani?
Mimi naitwa Martha Lokolonyei.
Nani?
Martha Lokolonyei.
Hey.
Nimeona Mungu. Ile Mungu nasemanga ni mzuri. Nimeshindwa, amekuja tu kwa sababu ya 2,000 pastor. Hey.
Umekuja kwa ajili ya
Nimetoa tu 2,000 peke yake na nimetoa mapesa mingi mingi. Ile pesa nilikuwa napewa ya biashara nagawa. Nitoe hii hasira basi juu.
ngoja ngoji. Ngoja tupumue. Umetoanga pesa mingi mingi
Ukweli pastor, mimi naweza uza hata redio kwa nyumba. Mzee akiniuliza niseme ilichomeka tukapeleka kwa fundi, bado iko huko. Ndio nitoe dhabihu tu ya hasira.
na haikutoka.
Hakuna hata. Alafu hii kitu imenibadilisha. Sina marafiki. Uito. Sina marafiki pastor. Walienda kutoka nitumia hata meza ya Bwana. Nilikuja hapa baadaye nikakuja ukafanya deliverance nyingine hapa deadly.
Oh, deliverance.
Ingine hapa moto. Mlinifanyia hapa juzi tarehe 12, tena nilitoroka tu kwa nyumba. Mzee ajuaje kama naendanga Mombasa. Nikakuja hapa ukafanya ile deliverance ya saa 8:30, nilikuwa nimeshuka kwa bus, nikakuja direct nikaingia kwa kanisa, nikapata kiti namba 3 hapo mbele mahali huko. Ukifanya deliverance ndio niliona ule shetani ya hasira ametoka very straight. Mimi pastor, hata nikikuta mtu akinisengenya ati namwangalia alafu namwambia ati habari yako. Oi Lokolonyei, pastor mimi siwezi. Siamini. Pastor mimi siamini. Akiita pastor mimi siamini. Oi guys, siamini.
Mtu anakusengenya alafu anamwambia
Ati sasa mimi sijui. Hapana pastor, singeweza.
ungefanyaje?
Woi, sijui hata sijui. Pastor huyo wamama wananijua Makongeni, wananijua. Woi, hata wengine bado wanasema ati huyu ameokoka wapi? Hawaamini, lakini mimi najua Mungu tu ndio ako ndani yangu. Najua.
Tumpe Yesu makofi. Niko na swali moja peke yake.
Niuliza pastor.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Martha Lokolonyei.
Asante sana mwana.
Alafu pastor moja tu.
Unaendelea?
Moja peke yake nimalize. Sister yangu huyo mwenye alikuwa amenionyesha hii TV, nilimbebea maji na kitambaa. Huyo sister yangu mimi namhurumianga pastor. Hiyo madhabahu ya kwetu ilikuwa imemfuata sana. Amezaa na baba tofauti. Huyu. Amezaa ya kwanza na kijana wa kupika chapo. Ya pili akaolewa na mtu mwingine mwizi. Ya tatu sasa pastor, sasa kutoka hiyo siku ngozi yake wakati alitumia damu ya Yesu, ngozi yake imeanza kutoka kama ya nyoka mpaka kwa miguu. Saa hii ako smooth, amerudi msichana. Hata mimi ni mzee kumuliko, na mimi ni fourth born na yeye ni first born. Amekuwa msupu pastor. Mimi nimeona muujiza kwa hii madhabahu, nitakuwa nikichoma fea afadhali. SGR ni kubwa. Tafadhali pastor, Mungu akuweke na hiyo roho, na Mungu aliye mbinguni aishie akuweke miaka mingi, kwa sababu yeye ni Mungu aishie. Amesema wamtafutao, maana yeye ni Mungu. Ametenda kwa maisha yangu.
Tumpe Yesu makofi mazuri.
Jehova anaweza. Mungu
Yesu, unapenda kizazi chetu. You love our generation. If my people who are called by my name will change and stop doing evil and turn unto me and seek my face and stop sinning, when they call unto me, I will hear and answer their prayers. I will be in their midst. They will call me their father, and they will become my children. Lord, we thank you for choosing our generation that we can see you, we can feel your presence. Again, we are here today. Lord, touch each and every person in this house.
Once more. Give us testimonies. Allow us to worship you. We have been looking for you, Jesus. We have been seeking you. We have spent a lot of money looking for you. From one altar to another. We have wasted time and money. Some of us, we have grown old just looking for you. Where have you been, Father? Why so long? Just give us one opportunity to worship you. Remember to be with us always. Lord, it is too long now. Always keep us happy. And happiness comes by knowing you and worshiping you and loving you. Only you. Make us happy. Make us happy once more. We thank you for the wonders and the miracles you've been doing. And do them more and more. In Jesus' mighty name we pray. Amen.